Wanazuoni waliotabahari katika fani ya ufasiri wa ndoto wameenda mbali zaidi, na wao wakaelezea kwamba kumuota mwizi usingizini kuna maana hizi, kwamba ikiwa mwizi ni mtu mweusi, basi maana yake hayo ni maradhi ya sauda. Yaani ukimwona mwizi usingizini, lakini yule mwizi ye mwenyewe ni mweusi, ni Mwafrika tuseme, Kiswahili kifupi ni Mwafrika, basi hayo ni maradhi ya sauda. Na ikiwa mwizi ni mweupe, basi hayo ni maradhi ya balgham, ni maradhi ya balgham. Na ikiwa mwizi ni mtu mwekundu, basi hayo ni maradhi ya damu. Lakini pia ikiwa mwizi ni mtu wa manjano, basi hayo ni maradhi ya manjano. Hivyo ndivyo wafasiri walivyotabahari na kuweza kupata majibu ya ndoto ya kumwota mwizi na ashkali zake, yani muonekano wake namna.